Jana na leo tena Bwana, tunatamani tukuone tena. Watoto wako, watumishi wako wa kike na wa kiume, tumekuja kwako Bwana, tunatamani utufundishe wewe Jehova. Ni wakati wako na saa yako Bwana. Zungumza na maisha yetu Bwana, tuponye maisha yetu tena, ili tukuone Bwana katika kiwango kipya. Tunapokwenda katika makanisa yetu, tukakutukuze wewe Mungu wa kweli, tukakuone tena Mfalme ukituinua. Badilisha mienendo yetu na tabia zetu kwa upya. Tuonye wewe Mfalme, maana tuko hapa kwa sababu ya shauri lako Bwana. Tufundishe watoto wako, ni katika jina la Yesu Baba tumeomba tukiamini, na wote tuseme amen. Pige Bwana Yesu makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya. Leo ni siku ingine nzuri zaidi, amen. Na leo tutamuona Bwana kwa tofauti zaidi. Haleluya. Karibu kae kwenye kiti kizuri cha muujiza. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha kwenye madhabahu yetu hii ya kitume na kinabii, madhabahu ya Jesus Power Miracle Church, chini ya mbeba maono rais wetu wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania. Haleluya. Kwa hiyo tuko hapa tunamtumikia Mungu. Karibuni sana, jisikieni vizuri. Kama ni mara yako ya kwanza mtumishi wa Mungu umetufikia, basi tunakukaribisha mno. Haleluya. Leo itakuwa ni nzuri kwa sababu muda si mrefu baba anapanda hapa, ambaye ni rais wetu wa mitume na manabii. Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi, sijasikia hayo ni makofi yetu, tumpigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Na tutakuwa pia na mwalimu wetu mzuri ambaye ni Profesa John Mwakinema, ambaye na yeye pia ni mwalimu wetu. Kwa hiyo karibu, jisikie vizuri. Nimekuja hapa kwa ajili ya kutanguliza neno kwa ufupi tu, lakini wako wanenaji pia watakaopanda muda si mrefu. Haleluya. Naomba nifunguliwe kile kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 na ule mstari wa 6.
Akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule kusema, waraka huu utakapokuwasilia, tazama, nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako, ili upate kumponya ukoma wake. Ikawa mfalme wa Israeli alipousoma waraka, alirarua mavazi yake, akasema, je, mimi ni Mungu niue na kuhuisha, hata mtu huyu akanipelekea mtu nimponye ukoma wake? Fahamuni basi na kusihini, muone ya kuwa mtu huyu kugombana nami. Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni mwa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordan mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika akaondoka, akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma.
Asante.
Amen.
Baba Mungu, libarikiwe neno hili tunapokwenda kujifunza. Baba, zungumza nasi watoto wako, watumishi wako, kwa ajili ya utukufu wako na ufalme wako, katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Haleluya.
Hizi habari ukizisoma ni kama hadithi. Ukiangalia unaweza ukaona ni kitu tu cha kawaida, kama vile ambavyo tunasoma vitu vingine na kuona ni vya kawaida. Lakini leo natamani tuliangalie ili andiko kwa utofauti sana. Haleluya. Huyu Naaman alikuwa na ukoma. Alafu katika Israeli Biblia inasema kulikuwa na mtu wa Mungu. Haleluya. Yaani fanya huyo mtu wa Mungu ni wewe uko mahali. Alafu kuna mahali watu wana shida, wanatamani msaada wako. Haleluya. Huyu mfalme Naamani wakati yuko nyumbani mwake, Biblia inasema kulitokea kabinti kakaanza kujieleza, kakasema, laiti kama bwana wangu angelijua katika Israeli yuko mtu wa Mungu mkuu ambaye anaweza kufanya na kutakasa huu ukoma wake na akawa mzima. Taarifa ikamfikia, na taarifa hiyo haikumfikia tu yeye, hadi mfalme wa Shamu. Haleluya. Akatuma wajumbe kwenda kwa mfalme. Mfalme aliposikia, Biblia inasema yule mfalme alirarua mavazi yake, akasema, mimi ni nani hata niponye? Haleluya. Haleluya. Lakini yuko mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa jasiri. Natamani huyo mtumishi uwe ni wewe leo. Tunatamani tuambukizwe na hiyo roho ya ujasiri na roho ya kujiamini. Naaman jemedari wa jeshi ana shida, alafu yuko nabii mahali, yuko mtumishi wa Mungu mahali, yuko mtume mahali ambaye ameitwa kwa ajili ya kuponya, kwa ajili ya kuokoa kila kilichokuwa dhaifu, yeye ana uwezo wa kukiinua tena. Haleluya. Nampenda sana Elisha kwa sababu ananisababisha kujua kumbe ndani ya utumishi, ndani ya huduma, kumbe tunatakiwa tuvae vazi ambalo linatufanana, tuinuke na kusema hakuna kinachoshindikana kwetu. Inawezekana. Elisha akasema aliposikia taarifa ya kwamba mfalme amerarua mavazi yake, yeye hakutulia, hakuweza kulala usingizi. Akasema, nenda kamwambie mfalme ya kwamba yuko mtumishi wa Bwana na aje kwangu, ajue ya kwamba hakuna Mungu mwingine ila Mungu mmoja tu ambaye ni Mungu wa Israeli. Mungu anaweza kuponya, Mungu anayeweza kuinua, Mungu ambaye hashindwi na chochote. Huo ndio ujasiri ambao Bwana anatamani watumishi wake tuwe nao. Haleluya. Hii shule ni nzuri kwa sababu inatusaidia kujua kumbe nafasi zetu ni kubwa sana. Ni sisi tu kujitambua, ni sisi tu kuamua, ni sisi tu kuingiza imani na matendo ndani yetu, kuamini ya kwamba Mungu aliyekuita amekuita kwa wito mkuu. Amekuita, si amekuita kwa bahati mbaya. Amesema nendeni mkawafanye watu kuwa wanafunzi. Sasa kama tunaweza kuwafanya watu kuwa wanafunzi, tunaweza pia kutii maagizo ya Bwana. Haleluya. Elisha akasema na aje kwangu, atajua. Huo ni ujasiri ambao mtumishi wa Mungu anatakiwa awe nao, anatakiwa aishi nao. Yaani akae saa zote akijua akija kilema anainuka, akija kiziwi atasikia, akija ambaye hawezi atakuwa mzima. Ni kuamini. Wewe unawaza wakati Petro anahubiri, yule etiko alivyoanguka kule chini, kutoka gorofani mpaka chini, yule alikuwa ni mtu kama sisi, alikuwa na huduma kama sisi, isipokuwa tu tofauti yetu ni ndogo. Imani, imani, imani.
Yaani Biblia imesema tukiwa na imani ndogo tu tunaweza kufanya makubwa. Kanisa tuinuke. Watumishi wa Mungu tuinuke. Sisi ni zaidi ya chochote. Sisi tunayo nguvu, tumepewa mamlaka, tumepewa uweza. Sawa na Luka 10:19. Hilo andiko ni letu sisi. Tatizo sisi tunasoma, sisi tunaelezea watoto wetu wa kiroho, alafu sisi hatuishi tunachowafundisha wenzetu, tunachowafundisha watoto wetu. Natamani kabisa semina hii tukitoka, kila mmoja hajue nafasi yake, kwamba hii Luka 10:19 kumbe ni ya kwangu. Haleluya. Anasema tazama, tazama. Yaani wewe mtumishi unaambiwa tazama, nimekupa. Haleluya. Hakupewa mwingine. Biblia inasema nimekupa. Sio nimekupa tu, tena nimekupa amri. Yaani sisi tumepewa amri na Mungu. Anasema sio amri tu, tumepewa amri ya kukanyaga. Haleluya. Kumbe tuna uwezo wa kukanyaga kila kinachojiinua kwenye maisha yetu. Tumepewa uwezo wa kukanyaga kila ambacho unahitaji. Mwambie Bwana ametupa amri. Hatujajua jinsi ya kukamata ile andiko na kumwambia Bwana, ninakuhitaji nikuone wakati huu, ninahitaji nisikie sauti yako, nahitaji nipate ule mguso wako. Natamani kila atakayeingia kwenye madhabahu apokee uzima na ukombozi. Haleluya. Leo hatuhitaji kusukuma watu. Tumepewa uweza, tumepewa nguvu, tumepewa mamlaka. Kwa nini umsukume? Umeona wapi hilo andiko la kusukuma? Nguvu ulionayo ni zaidi ya unavyofikiria. Madhabahu inajitetea, sio wewe kujitetea. Ukisimama kwenye madhabahu, jiamini. Jiamini. Wewe ni baba, wewe ni mama. Simama. Mwambie Bwana, niwezeshe. Umenipa nguvu, umenipa uweza, umenipa mamlaka. Tumia. Haleluya. Nguvu za Mungu mbona zipo? Yaani ukimwambia tu mtu, nyosha mkono juu, tamka, kinywa chako peke yake kinaweza kumwondoa pepo na likatoka, kwa sababu unayo nguvu, mtumishi. Haleluya. Jione basi, maana amesema tutazame. Jitazame basi wewe, jikubali. Elisha akasema na aje kwangu, atajua ya kwamba yuko Mungu yule ambaye mnamdharau nyinyi, sasa aje, ndipo atajua ya kwamba kumbe majemedari wanatuhitaji, kumbe wakuu wa dunia hii wanatuhitaji, kumbe wenye vyeo wakija kwetu wanatakiwa wawe chini, kwa sababu sisi tuna mamlaka juu yao. Haleluya. Sasa leo tumegeuza, eti ukimuona mtu ameingia kanisani, amejitambulisha, ana wadhifa mkubwa, basi wewe unashuka kwake, yeye anakuwa juu. Nani kasema? Wewe ni baba. Hata aje na nyota zake, wewe ni zaidi ya hizo nyota. Wewe ukimtamkia, amini ya kwamba atapokea, amini ya kwamba atainuka, amini ya kwamba sadaka yake na zaka unazihitaji. Fanya kwa bidii, fungu lije, kwa sababu tunazihitaji pesa zao. Ni sisi tu hatujajua jinsi ya kuzichukua pesa zao. Haleluya. Ni mamlaka uliopewa na Bwana. Nampenda huyu jamaa, alijiamini. Kwani sisi tuna tofauti gani na Elisha? Biblia inasema alikuwa ni mwanadamu kama sisi. Yeye alimwamini Mungu. Tumwamini Mungu, tunaweza kugeuza ulimwengu wetu.
Leo dunia tunasikia watoto wetu wanachinjwa, watoto wetu wanapotezwa, sisi tumelala usingizi watumishi. Kweli tuinuke, hatutakubali. Mama mwenzangu, simama. Mtumishi, simama. Tukisimama, Biblia inasema watu wangu walioitwa. Aliyoitwa ni nani? Haleluya. Aliyeitwa ni nani? Walioitwa kwa jina langu, tukijinyenyekeza. Tatizo hatuna unyenyekevu kwa Mungu. Tunaangalia tunavyovitaka sisi, hatuangalii Mungu anazungumza nini. Tukijinyenyekeza na kulia na kuomba, yeye Mungu atasikia. Sio kusikia tu, akasema na kuiponya nchi. Kumbe nchi iko kwetu, nchi iko kwenye viganja vyetu. Tunaweza kuamua tu, kwa sababu tumepewa nguvu, tumepewa mamlaka, tumepewa uwezo wa kukanyaga nyoka, wa kukanyaga nge na vitu vyote vyenye nguvu viko chini yetu. Watumishi, tuinuke. Yaani tukatae. Hakuna unyanyasaji wa kijinsia utakaoendelea, kwa sababu leo tukitoka hapa, kila mmoja kwenye kanisa lake, kila mmoja na watoto wake, tushuke mbele za Bwana, tulie, tumwambie Bwana, enough is enough, tumechoka machozi. Tanzania yetu ipone, Tanzania yetu ikombolewe, Tanzania yetu inuke, Tanzania yetu iende mbele. Hatutaki ushoga. Tumenyamaza. Haleluya. Anayetakiwa kusema ni sisi. Elisha akatuma waraka kwa mfalme. Hakuwa mtu wa kawaida, alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Haleluya. Tuna uwezo wa kuingia kwa mfalme sisi, sio mwingine. Haleluya. Akasema na aje. Haleluya. Kuna kitu kidogo hapa natamani tukione. Elisha alipotamka, Naamani alipata taarifa, kwa sababu kile kitu unachokitamka mtumishi wa Mungu ukiwa umemaanisha, Mungu huwa anakuwepo, anakutangaza, sio wewe unajitangaza. Taarifa zikamfikia Naamani. Naamani akatoka na kundi lake akamfata Elisha. Sasa wewe unawafata kwa sababu zipi? Hujiamini. Ndio maana tunakimbilia kwa watoto wetu wa kiroho. Njaa. Lazima watumishi wa Mungu tujitambue na kujielewa. Njaa isisababishe uuze huduma yako kwa mtoto wako wa kiroho. Na Mungu lazima aonekane. Kama ukifanya hivyo, yuko Mungu anaona, ikawe kwako in Jesus name. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo iko nguvu ya Mungu. Elisha alijiamini, akasema na aje. Natamani leo kila mmoja akitoka hapa, ondoka na ujasiri. Wewe ni simba, wewe ni mtu wa tofauti, unayo nguvu ya kunguruma mahali maadui wakakimbia. Sasa tunakuwa kama paka, tunakuwa kama vinyoka vidogo vidogo. Barikiwe, haleluya. Tunahitaji kuwa kama simba, tuvae ujasiri. Kile tulichoelezwa kwenye neno tulivae sisi, sio mwingine. Haleluya. Kuna kitu hapo, yaani ili andiko bado ni tamu tu, bado lina mambo mengi sana yanatuhusu sisi, kuhusu ujasiri wetu. Kuna kitu, ule ujasiri wa ajabu sana. Naamani alipofika, si jemedari, unajua tena mzigo atakaokuja nao ni wa kueleweka. Lakini cha ajabu, Elisha kutoka akamtuma Gehazi. Nikwambie siri, kwa nini hakutoka? Tumishi, umewaza hilo? Anayo nguvu, ana uwezo wa kufanya chochote, lakini hakutoka. Akamtuma Gehazi, Nenda kamwambie akaoge Yordani mara 7. Haleluya. Huo ni ujasiri. Neno lake aliamini lina nguvu. Aliamini kupitia mtoto wangu wa kiroho, nikimtuma nina uhakika atakachotamka ni mimi nimetamka. Amenifanana. Kwa hiyo roho yake iko kwangu, ataelewa. Ndivyo ambavyo tunatakiwa. Leo watumishi wa Mungu, mtumishi wamekufa sana kwa ajili ya viherehere. Mungu atusamehe. Haleluya. Viherehere hivyo ni hivi. Kuna mtu anaweza akaja kwako, anaumwa kweli, anahitaji msaada wako kweli, lakini yule mtu utakapomuona tu, ile roho iliyo ndani yake inaweza ikakuvaa na ule ugonjwa. Haleluya. Ndio maana Elisha alimsikiliza Mungu. Sauti ya Mungu ikamnyima kutoka ndani, akatoa maelekezo, nenda kamwambia kaoge, maana nikitoka mimi ukoma wake utanivaa. Haleluya. Hakuangalia uthamani wa yule mtu. Ni kiongozi, kiongozi mkubwa. Ukisikia jemedari ni kiongozi, tena sio jemedari wa kawaida, wa jeshi. Angalia hiyo jinsi, we waza tu, jemedari wa jeshi alafu kiongozi wa vikosi, sio kikosi. Ni mtu wa kuheshimika sana. Heshima ya mtu isikutoe kwenye wingu. Heshima ya mtu isikutoe kwenye kiti chako. Heshima ya mtu isikuharibu. Ati kiti chako wewe unampisha yeye. Why? Hujielewi. Ungeelewa mafuta ulionayo, hicho ni kiti chako. Kaa kwenye kiti chako, akae kama wengine, kwa sababu ya maana ya yeye kuja, amejua una nini. Haleluya. Ni wakati wa kuinuka watumishi. Usitoke kwenye nafasi yako. Tatizo unatoka kwa sababu hujiamini, alafu hujielewi. Yaani kwa lugha ya kisasa hujajipata bado. Jitafute. Kupitia somo haya tunajitafuta. Mimi mwenyewe bado najitafuta. Nasubiri somo linalokuja sasa hivi. Haleluya. Ili nijipate kwenye huduma yangu, nahitaji mafuta yangu yachemke. Nitakachokizungumza nimezungumza clear. Hakuna kupindisha ujumbe. Eti unahamisha ujumbe kwa sababu ya mtu, eti kaingia kiongozi mkubwa, unatetemeka, nimesikia na magorofa, nimesikia eti nani Kariakoo na maduka mengi. Maduka yako. Haleluya. Maduka ni yake. Wewe kaa kwenye nafasi yako, alafu atajua ya kwamba yuko Mungu anayeishi, yuko Mungu anayeponya, yuko Mungu anayeokoa. Mungu aliyekuita akamuone. Alafu utaniambia kanisa litadorora? Haiwezekani. Andiko hili lifanye ni lako. Akamwambia kaoge. Naamani amekasirika. Wacha wanune, watarudi. Wacha azunguke makanisa yote. Wewe ukijiamini kwenye nafasi yako, watakuja, watakimbia, watarudi, kwa sababu una neema, alafu unajiamini. Umeuvaa utayari. Neema ulionayo ni kubwa sana. Kwa nini? Hey, haleluya. Yaani Mungu anamwambia, unaona nini? Unaona nini Yeremia? Unaona nini? Nampenda Mungu, haleluya. Anasema naona ufito wa mlonzi. Akamwambia unaona vyema. Sasa sisi kwenye huduma zetu tunaona nini? He? Tunaona nini? Jione basi, haleluya. Ni wakati wa kugeuza ulimwengu wetu sasa. Tumechoka kudharaulika, manabii wametupwa, mitume wametupwa, hawajulikani wako wapi. Nafasi zetu zimetoka. Turudi kwa Bwana. Iko neema.
Na mafuta yatakayomiminwa hapa siku ya kesho sio ya kukosa. Siku ya mwisho, yani kile cha mwisho kinakuaga kitamu kuliko cha kwanza. Divai ya mwisho ilikuwa tamu kuliko ile walioanza nayo. Haleluya! Wacha Bwana aonekane kwenye maisha yetu. Sasa Naaman alivyoondoka na hasira, Elisha hakujisumbua. Eti unapiga piga simu. Mbona umeondoka tu? Mbona hatujaonana? Ya nini? Mafuta yako yanatosha. Haleluya. Wakati anaenda, watu wake wakamwambia, mbona umekasirika? Kwani je, angekwambia neno kubwa kuliko hili usingelifanya? Nenda. Akaenda. Imani, alijiamini. Alipoingia tu kwenye yale maji, neno la kinabii likaanza kutimia. Usihangaike eti mgonjwa huyu nimemwombea hajapona. Mtu anahitaji fundisho lako. Fundisho ndio kila kitu. Ondoeni zile hisia ya kwamba bila muujiza mambo hayaendi. Muujiza ni neno. Neno linaweza kufanya hapo ulipo. Ukalituma neno kwa sababu umejiamini, unaliagiza lile neno, unaliapply kwa watoto wako, na lile neno linalofanya kazi linaenda kutimiza kile ulichokiagiza, kwa sababu ulihubiri ukimaanisha ndani yako kwamba kuna nguvu. Haleluya! Ni wakati wa kugeuka. Ni wakati wa kuinuka tena. Ni wakati wa kuinuka na kufanya. Ni wakati wa kuinuka na kutenda. Ni wakati wetu. Haleluya. Hatutanyamaza. Haleluya. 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 Imani ya Elisha ilitenda kazi kwa sababu aliamini. Haleluya. Ngozi ya Naaman ile mara ya saba ikarudi sawa na neno alilolitamka nabii wa Bwana. Wewe ni nabii kwenye eneo lako. Wewe ni nabii kwenye kanisa lako. Wewe ni nabii. Hata kama ni mchungaji kwenye eneo lako, maana ya uchungaji ni nini? Kama unaweza kuliapply neno lako likafika kwa watu, wewe ni nani? Si nabii? Sasa kwa nini unaogopa neno nabii? Hawa watu wanasema manabii hawafai, hawaelewi kwamba nabii maana yake ni nini. Si ni kweli? Kama naweza kumhubiri mtoto wangu wa kiroho akaelewa, ni unabii. Haleluya, haleluya. Simama kwa miguu yako.